Daudi Silanga atafuatiwa na Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani. Mheshimiwa Benaya Luka Kapinga ajiandae.
Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kushukuru kwa kunipa nafasi, lakini wapongeze wizara kwa mipango na mikakati mizuri ambayo wanaendelea kuifanya na kuleta matumaini makubwa ndani ya sekta ya viwanda na biashara. Mheshimiwa Spika, mimi nitazungumzia maeneo machache. La kwanza nitazungumzia viwanda ambavyo Mheshimiwa Waziri kwenye hotuba yake amevielezea kwamba na mpango wa kufufua viwanda vya kimkakati. Mimi nitajikita kwenye viwanda vya pamba ambavyo unatoka kanda ya Ziwa kule, ndo sehemu kubwa ilikuwa na viwanda vya nyuzi enzi za utawala wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sasa atakuja kutuambia mikakati hiyo ameiweka kuhakikisha kwamba viwanda hivi vya kuchakata zao la pamba, naamini 30% ya zao la pamba tuna export, 70% tuna export, 30% tunabaki ndani ya nchi. Sasa na mpango huu ukifanikiwa utatengeneza uchumi wa taifa, lakini vile vile utaongeza ajira kubwa kwa Watanzania hususan vijana. Mheshimiwa Spika, kwenye zao la pamba lina vitu vingi ambavyo viko mle ndani. Kuna mbegu ambazo hutengeneza mafuta, lakini kuna pamba yenyewe ambayo itatengeneza majola, itatengeneza kanga na vitu vingine. Jambo kubwa hapa Mheshimiwa Spika, ili kulinda masoko yetu ya ndani, lakini na kuongeza thamani ya mali tunayoizalisha hapa nchini. La kwanza Mheshimiwa Spika, ni vizuri makorido ambayo yanaingiza kanga kwa njia za uchochoro yakadhibitiwa ili kuongeza thamani ya pamba katika hapa nchi yetu ya Tanzania. Lakini vile vile na kuweka mkakati, kwa sababu ameweka kwenye hotuba yake kwamba wanaenda kufufua viwanda. Sasa viwanda unavyovifufua hivi lazima tuweke utaratibu. Taasisi zote za umma, magereza, jeshi, MSD na vitu vingine vyote vinavyotumia rasilimali hiyo ya pamba. Naamini Mheshimiwa Spika, kwa mpango huu mkiingiza hiyo component, naamini kwamba tunaweza tukafanya vizuri zaidi na kuhakikisha kwamba viwanda vinafanya kazi kwa muda unaotarajiwa. Jambo la pili Mheshimiwa Spika, kwenye viwanda vyetu vya korosho kule Mtwara tunayo changamoto, lakini naamini kwenye mpango wenu wizara mlivyojipanga, mkilisimamia vizuri na tukaja na majibu sahihi ambayo yataleta tija kwa Watanzania, naamini Mheshimiwa Spika, jambo hili linaweza likafika mwisho na tukatengeneza historia kwenye nchi yetu, tukaondokana na maneno ambayo kila siku tukiamka tunahubiri. Sasa tunahitaji tutoke hapa twende kwenye vitendo zaidi Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo nataka kuzungumzia ni swala la kibiashara. Mheshimiwa Spika, nchi yetu tangu ipate uhuru ilikuwa na viwanda vya simenti vichache, mpaka kuanzia uhuru mpaka 2020 tulikuwa na viwanda 9. 2020 mpaka 23 leo tuna viwanda 14. Na manake ni nini Mheshimiwa Spika? Manake ni kwamba tunapoongeza wafanyabiashara wanapoongezeka ndio ushindani unaongezeka kupunguza mahitaji kwa wananchi wetu wa kawaida, hususan watu tunaotoka mikoa ya kanda ya Ziwa na maeneo mengine. Viwanda vyote viko Dar es Salaam, viko Tanga na maeneo mengine, lakini wahitaji wakubwa ni karibu ni nchi nzima, kwa maana ya kanda zote kwenye mikoa ambayo inayohitaji kwenye vitu hivi. Na ijulikane kabisa Mheshimiwa Spika, tunajenga mabarabara, tunajenga hospitali, tunajenga madarasa na wananchi wanajenga nyumba, yote inahitaji simenti. Mheshimiwa Spika, nimekuwa nikisikiliza jana mjadala huu wa Tanga Cement. Ukiangalia Tanga Cement kibiashara pale na Simba ndio iko kwenye soko, kuwa inachechemea pale Dar es Salaam. Watu walikuwa wakituma magari kwenda kupakia, umebahatika sana unachukua siku wiki 3 au wiki 2. Na Tanga Cement leo ndivyo hivyo hivyo ilivyo. Sasa mimi najiuliza kama viwanda vinaongezeka na huyu anataka kuuza mali sheha yake, sijui anamuuzia nani. Na nyinyi serikali kama mna mpango mzuri, basi mashirika yenu ya umma yaunganisheni, yanunue hiyo hisa 68% ili nyinyi mmiliki, lakini ili mmiliki kuondokana na sintofahamu iliyopo hivi sasa. Kama tumefikia viwanda 14 bado tunaanza kulalamika kwamba tuna hofu. Mimi sidhani mtu anayefanya biashara awe na hofu ya aina gani kwenye shughuli ambayo anajipatia kipato. Kwa hiyo hili jambo Mheshimiwa Spika, ni vyema sana serikali mkatueleza kwamba kuna nini humo ndani kimejificha ambacho wabunge hatukifahamu na jamii haijui, kwa sababu mambo haya yanayojitokeza haya Mheshimiwa Spika, kweli yanatoa taharuki ambayo hatuielewi elewi. Lakini mimi naamini pale Tanga kuna kiwanda kingine kinaitwa Mawenzi. Sasa najiuliza, au kuongezeka kile na kile kiwanda cha Tanga Cement kiufupi hakizalishi vizuri kiuhalisia kabisa. Hata sasa ukituma magari kwenda kupakia, Unachukua zaidi ya wiki 3 mpaka 4 yanasubiria. Sasa huyu mwingine ameingia. Sasa hapa sisi kuna kaushindani ka kibiashara. Sasa hapa mtusaidie nyinyi takwimu zenu za kitaalamu kwamba takwimu za uzalishaji kila kiwanda, hivi viwanda 14 vinazalishaje na mahitaji yetu kama nchi ni kiasi gani? Na bado sisi hapa tumepakana na nchi ambazo ni jirani, Rwanda na Burundi. Naona simenti wanachukua kutoka Tanzania, inatokea Tanga inaenda kule Rwanda na Burundi. Sasa yote haya Mheshimiwa Spika, ni vizuri watu wa serikali mkitueleza, mtatusaidia sana kwamba mkakati wenu ni nini na hiki kinacholalamikiwa ni kitu gani, ili kusudi tuwekane vizuri tuweze kufanya kazi hii ambayo imetuleta humu ndani kwenye bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika. Na jambo lingine Mheshimiwa Spika, niwapongeze sana taasisi kwa maana BRELA na TIC. Sasa hivi BRELA pale na TIC pale, mtaji wako wa dola milioni 50 unapata incentive, maisha yanaendelea. Kwa hiyo waendelee kuboresha mifumo yao, isiwe inakwama kwama, kwa maana ya kwamba ili tusicheleweshe mambo, watu wanahitaji kuwekeza na Watanzania wanahitaji kufanya kazi nzuri kwa ajili ya maendeleo yao. Na Mheshimiwa Spika, nikuombe Mheshimiwa Waziri, kwenye kiwanda chetu cha vifaa tiba Dutwa tusifanye maigizo, na kama kweli tuko serious tunatenga hela za walipa kodi, na huku tuna tatizo la ajira, tunazitenga hela tunazila zinapotea, halafu mradi unasimama. Jambo hili halikubaliki na sio sawasawa. Haikuwa haina sababu yoyote ya kuanzisha mipango mikubwa na shughuli zingine zikawa zinakwama kufanyika, tukiamini kwamba tunakuja kupata mwarobaini. Matokeo yake ikakaa kimya na tukaanza kusikia sikia, mara kinakwenda Morogoro, sio kinakwenda wapi. Mimi nadhani mipango ya serikali anayoianzisha mtu yoyote kwenye eneo ambayo inalenga jamii ya wananchi, basi anayekuja mwingine ni kuendeleza, na ndio maana mama akasema kazi iendelee. Sasa kazi iendelee maana yake yale yote yaliyokuwepo yaendelee kutekelezwa. Kiwanda kile ni kikubwa na kikifanyiwa kazi, naamini kabisa Mheshimiwa Spika, kitatoa solution ya zao letu la pamba katika kanda ya Ziwa. Lakini jambo la pili Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri Mkuu alifanya ziara hivi karibuni kule kwetu pale Maswa kuna kiwanda cha chaki. Hiyo ndio viwanda vya kimkakati. Ni vyema Mheshimiwa Spika, ile fedha inayohitajika kutoka kwa vijana wa Maswa basi iende ili kiwanda kile kianze kufanya kazi. Sasa pale kuna bilioni 8 zimesimama, halafu Mheshimiwa Spika mambo haya hatuyatekelezi. Mimi niwaombe sana Mheshimiwa Waziri, tuna imani kubwa na wewe, ni mchapakazi na una weledi wa kutosha. Ni imani yangu ya kwamba Mheshimiwa Spika, mambo haya yakikamilika, naamini kabisa tutakwenda vizuri na hitaji kamili itatekelezwa. Mheshimiwa Spika, baada ya machache naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani atafuatiwa na Mheshimiwa Anatropia Theonest Lwaikila. Mheshimiwa Agustino Vuma Hole ajiandae.
Asante.